Mabadiliko na nia ya nia na nafsi. Mtazamaji, si zamani sana ambapo katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar alikuwa mstari wa mbele kutetea haki za binadamu, akitegemea vyombo vya habari kusikika, kusikizwa na kuonyesha dhulma. Lakini leo mambo yamegeuka. Vyombo vile vile vya habari vilivyokuwa sauti yake sasa ndivyo vinavyogeuzwa adui wake mkuu. Karibuni katika siasa za kejeli, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Sydney Chazima.
Okay, I'll start when you're ready.
Wakati ambapo vyombo vya habari vinazidi kubanwa na wanahabari wakifanya kazi chini ya shinikizo na vitisho, ungetarajia waliowahi kupigania uhuru huo kuwa mstari wa mbele kuulinda. Lakini katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar inaonekana sasa ameona tatizo jipya, vyombo vya habari vyenyewe. Katika taarifa yake leo, ameibuka na kauli nzito kuhusu kile anachokiita uandishi wa kihuni.
Wale ambao wanasema urongo tutawataja kwamba wamesema urongo. Sisi pia tuko na platform. Usitumie hiyo uhuru wa media kujificha hapo ndani ili ututukane. Ukituingilia kisiasa, sisi pia tunaweza kukujibu kisiasa. Ukijaribu kunichafua, si mimi pia iko maneno labda najua juu yako. Nitasema pale nilikuona usiku.
Kauli ambayo kwa wengi inaacha maswali kuliko majibu, kwa sababu zamani huo huo uhuni wa kuuliza maswali magumu ndio ulimsaidia kupata jukwaa, na sasa akiwa karibu zaidi na mamlaka, sauti yake inaendana sawia na ile ya serikali, sauti inayokosoa ukosoaji.
Hata tukitaka hiyo coverage ya hiyo mainstream hizo mbili nimetaja, coverage yao ni ya matusi na uongo na propaganda from day one. Propaganda wanaita William Ruto. I saw an analysis on those gangs and some of those calling William Ruto a liar. Siku hizi hawasemi because ile barabara aliwaambia Tarbaj sijui nini nini Mandera, Elwak ikifika imeiko.
Wakati Uganda vyombo vya habari vinafungwa bila aibu, NTV Uganda, Daily Monitor na vingine. Hapa Kenya kauli kama hizi zinaanza kusikika kwa sauti ile ile.
There'll be no Ugandan way, there'll be only a Kenyan way, where we smoke out the fake media, where we smoke out the likes of Gideon Moi, where we smoke out those hiyo mambo yao kulipa deni, where we tell them walipe wa vijana wa Kenya. Wale ambao wanasema urongo tutawataja kwamba wamesema urongo. Sisi pia tuko na platform.
Let's move away from merchant headlines which are not truthful at all. The government will not leave its responsibility of protecting Kenyans.
Ni mabadiliko ya haraka sana, kutoka kupigania ukweli hadi kuanza kukerwa na ukweli huo huo.
Watu wanalipwa, unaona ka journalist anakuletea question kwa mtandao, anakuuliza swali, kumbe anataka comment yako ili amalize ile story yake ambayo ni chafu, ile ya kukuchafua.
Lakini zaidi ya kejeli, kuna swali muhimu. Iwapo wale waliowahi kutegemea vyombo vya habari sasa wanavigeuka, nani atasimama kutetea ukweli?
We will stand by the freedom of the press. Media freedom cannot be subjected to the whims and aspirations of a party that is losing grip, and they know it. So they have to look, and if they want to blame the media, of course the media is above this. Please remain focused. We just want nothing but absolute truth for our people.
Na labda swala halisi si uandishi wa kihuni, bali ni jinsi ukweli unavyoweza kuwa mzito sana kuubeba, hasa unapokuwa upande wa mamlaka. Sydney Chazima, TV47.